Ziara ya Rais wa Kenya William Samoei Ruto nchini Tanzania imekamilika baada ya kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Samia wa Tanzania. Ruto ambaye kwa mara ya kwanza amezuru tangu aapishwe kuwa rais wa Kenya, akiwa ameambatana na baadhi ya mawaziri wa serikali ya Kenya. Katika kikao chao na waandishi wa habari Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, na kuzungumzia masuala ya kimashirikiano baina ya nchi mbili hizo, ikiwemo masuala ya kibiashara, utalii na masuala ya kiusalama, ikiwemo namna gani ya kushirikiana jinsi ya kupambana na matishio ya kigaidi.
Biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi wa Kenya kuliko vile inawafaidi wa Tanzania, lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya.
Vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania, na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki.
Kenya na Tanzania ziliingia katika mzozo wa kibiashara miaka miwili iliyopita, ambapo viongozi wa mataifa hayo walifikia hatua kusimamisha biashara za mipakani. Rais Ruto amemhakikishia Rais Samia juu ya ushirikiano wa haraka katika kuhakikisha masuala muhimu ya mataifa hayo mawili yanashughulikiwa haraka.
Jambo la pili ni bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika.
Marais wote wawili wamekubaliana kuendeleza mashirikiano yaliyoachwa na matangulizi wao hayati Rais John Magufuli wa Tanzania na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya.